Yes, bana, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika, tuweze kubato kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini leo tutabato kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, ni kuhusiana na mchezo wa ngumi wa jana, kwamba wadau wengi wamekuwa wana maoni mbalimbali kuhusiana na Hasani Mwakinyo kuweza kuchabangwa vitasa raundi ya 4 tu akiwa nchi za watu huko Uingereza. Yani ni pambano kubwa sana ambalo lilikuwa linafuatiliwa na watu wengi sana duniani, lakini Watanzania wengi walionekana kulifuatilia kwa sababu waliamini Tanzania iko pale juu, bendera ya Tanzania inapepea vizuri kabisa kwenye michezo na vitu vingine kama hivyo, na tulikuwa tunaamini kabisa Hasani Mwakinyo anaenda kutuwakilisha vizuri na kuuleta ushindi nyumbani Tanzania, lakini wadau wengi wameonesha kwamba Mwakinyo hakuwa na njia hiyo hapo ya kushinda ule mchezo, kwa sababu hakuweza kujipanga kikamilifu kwa kile kitu ambacho kilikuwa kinaenda mbele yake, kulingana na sababu zake ambazo aliweza kuzitoa, na baadhi ya Watanzania wengi wameonekana kuzikataa sababu hizo. Kwanza, sababu ya kwanza ni sababu hiyo ya kusema kwamba alisahau begi la viatu na wale watu wakaweza kumpatia kiatu kingine ambacho ndicho kimekwenda kumfanya yeye aweze kushindwa mchezo huo hapo. Kwa maelezo yake mwenyewe anadai kwamba ule mchezo kufuatia kile kiatu kilikuwa kinambana sana. Kwa hiyo kiatu kilivyokuwa kikiwa kinambana, anashindwa kupambana mpaka inamletea maumivu kwenye miguu na vitu vingine kama hivyo. Sijui mdau wangu wa Thejinnaz, wewe unalionaje? Umekaa upande gani? Tubato kuhusiana na hilo. Upo upande wa kile kitu anachokiongea Mwakinyo kulingana na viatu na vitu vingine kama hivyo, lakini unajiuliza, je, bondia mkubwa kama Hasani Mwakinyo kuna mechi kubwa kama hizo hapo, pambano kubwa kama hilo hapo, anapaswa kujiandaa muda gani ili kusudi awe tempa yake iweze kutulia ili aweze kwenda kushinda? Kwa sababu watu wengi wanadai kwamba Mwakinyo aliingia uwanjani tayari ameshashindwa, alikuwa hajiamini tena kwa kile kitu ambacho alikuwa anaenda kukipambania pale. Yani sijui ni kutokuwa na uzoefu wa mechi zile za kimataifa na vitu vingine kama hivyo, au ni alikuwa bado anashangaa jiji la Uingereza na mambo mengine kama hivyo. Watu wamekuwa na maoni mbalimbali, wametoa sababu mbalimbali za yeye kushindwa au kuchabangwa pale kwenye raundi ya 4 tu bana. Lakini kuna baadhi ya maoni ya wadau wamekuwa wakiyaongea hapa. Kuna watu wametoa sababu mbalimbali za yeye kushindwa. Kuna mwamba hapa ameandika sababu zake tatu za Hasani Mwakinyo kushindwa. Sababu ya kwanza kabisa ya kimsingi ni kosa kubwa kupokea viatu kutoka kwa Waingereza wakati unajua unakwenda kucheza na Mwingereza, jua kabisa hawezi kukupa kiatu cha maana. Hiyo ni sababu yake ya kwanza kabisa ambayo ameweza kuiweka pale, kwa sababu huwezi ukawa unakwenda kupigana vita na mtu alafu ukategemea silaha akupe yeye, afu akupe silaha nzuri ambayo inatoa risasi nzuri ili uweze kumteketeza. Haiwezekani kabisa. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imeweza kumuangusha bana Hasani Mwakinyo. Kiukweli, hata kama ni mimi, hata kama ni wewe, unakwenda kupambana sehemu, usitegemee silaha upate kutoka kwa mtu ambaye au watu ambao unaenda kupambana nao. Na sababu ya pili kabisa ambayo jamaa ameiandika ni fikra za kimaskini. Amerudi pale pale kwenye kwa nini labda hakuweza kujiandaa kununua viatu vyake, kwa sababu ukiangalia analipwa mkwanja mrefu, alikuwa pambano linatangazwa muda mwingi, kwao ni muda mwingi sana wanajiandaa, wanafanya nini, wai hakujiandaa mapema na vitu vingine kama hivyo. Na sababu ya tatu hapa anasema ni lack of experience, kuna vitu kama hivyo, yani ule uzoefu ulikuwa ni mdogo wa kuweza kupambana na vitu kama vile. Wanashangaa hata watu ambao alikuwa ameongozana nao walikuwa wanashangaa tu mataa Uingereza, hawakuweza kujua hujuma ndogo ndogo kama hizo, uwezo mdogo wa kufikiri bana. Huo ni mmoja kati ya wadau ambao wameweza kuelezea sababu zao kwa nini jamaa ameweza kupoteza mchezo wake. Ni mchezo ambao unawauma Watanzania wengi sana na wengi wamekuwa wakimlaumu. Hivi vitu bana, tunatakiwa tu tunapeana support kuanzia mwanzo, tusiache mtu akishaenda ndio watu wanaamka na kuanza kusema kwamba kwa nini asingefanya hivi, kwa nini asingefanya hivi. Lakini vipaji kama hivi vilivyokuwa vinaanza mtaani, kuna watu waliwaona ni wapuuzi, kuna watu waliwaona kama wanapoteza muda wao, lakini Wameenda wanaiwakilisha Tanzania kwenye majukwaa makubwa. Sasa wanaanza kucoach kabla mtu baada ya mtu akishakuwa ameshachapwa na vitu vingine kama hivyo. Sio mbaya kwa sababu alishakuwa yuko pale juu, kwa hiyo ni wazi atapokea chochote ambacho kinakuwa kinatoka kwa mashabiki zake, kiwe kibaya au kizuri. Sijui mdau wangu wa Thejinnaz, wewe unaongeaje kuhusiana na Hassan Mwakinyo? Tumweke leo kwenye mizani kupitia hapa Business Battle. Ni kweli ameuza mechi kwamba wadau wale Waingereza waliweza kumpatia mpunga ili kusudi aweze kupoteza pambano lake na vitu vingine kama hivyo, au amechapwa tu kulingana na kutokuwa na uzoefu wa michezo hiyo? Nataka kuona comment yako hapo chini ukiniambia, mdau wangu wa Thejinnaz. Lakini kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa usubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Na kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kukuomba, ikiwa una issue yoyote inayohusiana na mambo ya ujenzi, unataka ramani, unataka mafundi ambao wanaweza kukusaidia kwenye swala lako zima la ujenzi, unataka wasimamizi na watu wa kukupigia hesabu kuanzia chini mpaka juu za ujenzi, unawapata kwetu Thejinnaz platform. Sio wengine, ni Alvade Lamani. Tuko nao kila siku hapa hapa kupitia Business Battle. Bane, unaweza ukatucheki kwa namba yetu ya simu ni 0653283890. Ukifanya hivyo umetatua changamoto yako ya kupata ramani nzuri, mafundi waliobobea kwenye masuala ya ujenzi na ushauri wa kipi kifanyike kwenye ishu yako ya ujenzi. Bane, asanteni sana. Naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform.